Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Na katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Ariana alikuwa yupo katika mzozo na Arnav katika ile siku ambayo alitakiwa kusafiri na kwenda Tanzania. Mwisho wa siku aliweza kuingia nyumbani kwa Ariana mara baada ya kumchukua Arnav aliyekuwa amelewa. Na mwisho wa siku Ariana alielekea nyumbani kwa kina Arnav na kulala huko mara baada ya Arnav kulewa usiku wa jana yake na Ariana kumpigia baba yake simu na kumchukua na kumpeleka nyumbani. Lakini baadaye alionekana Arnav akiongea simu na Khairat. Ndipo hapo Ariana aliponyanyuka na kusimama nyuma yake na kisha kumuuliza, nilikuambiaje wewe? Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Uliniambia nini tena jamani? Wakati nilikuwa napiga story na wewe na ukapitwa na usingizi, nikasema nikuache upumzike. Aliongea Arnav huku akiwa anajitetea. Ulikuwa unaongea na nani? Khairat, alijibu Arnav, na hapo ndipo alipokumbuka kosa lake. Lakini sio mimi niliyempigia, yeye ndiye amenipigia mimi. Na alikuwa ananiulizia kuhusu safari ya ndege, hivyo nikamwambia kuwa itakuwa ni saa 9 mchana. Kweli tena vile, sijaongea kingine mimi. Nikawa nimekata simu. Ariana alibaki kumtizama tu Arnav. Ali aliita Arnav kisha akamshika mkono na kwenda kumkalisha kitandani, na baada ya hapo alichumana kukaa katikati ya mapaja yake. Nataka utambue kuwa mimi ni mwanaume ambaye ni mwaminifu sana kwako, na siwezi kucheat na mwanamke yoyote yule kwa sababu nakuheshimu sana Ari, na nakuthamini sana Ari. Niamini ya kuwa siwezi kumix na mwanamke mwingine yoyote yule. Na Khairat sio kwamba siwezi acha kuongea naye, hapana. Hapana, lakini si ni binadamu na si kila niwapo na tatizo kwamba utakuwa karibu yangu na kunisaidia, hapana. Nahitaji marafiki katika maisha yangu pia. Hatuwezi kuwa wawili tu na hatuwezi kujitosheleza kwa kila kitu. Nafikiri umenielewa, si ndio? Sio kwamba sikuelewi eti, ila simuamini Khairat hata kidogo. Wewe unajua huwezi kufanya chochote kile, lakini nina uhakika kuwa Khairat ana uwezo wa kufanya chochote kile ili akupate wewe, alijibu Ari. Wewe utakuwa pembeni yangu. Huwezi kuruhusu afanye chochote kile juu yangu, si ndio? Hapana, alijibu Ari. Hapana kivipi? Mimi sirudi Tanzania, alisema Ari, na Arnav alimtizama kisha akamwambia, mimi najua tumeshamaliza na tunaenda wote, kumbe hautaki tena. Wewe huwezi kuelewa ninachokisema, ila tambua kuwa mimi sirudi Tanzania. Najichunga sana juu ya Khairat. Kama hutaki wewe mpenzi wako, basi kaa mbali naye, kwani utajikuta hata unafunga naye ndoa kwa mitego yake tu. Ali alisema na kuanza kuondoka. Arnav alimshika mkono kisha akamuuliza, una maana gani? Mimi siwezi kuja Tanzania na wewe hauwezi kubaki hapa. Nini maana ya mapenzi ya sasa? Kwa hiyo, aliuliza Arnav na kumtizama Ariana. Tumeachana, alijibu Ariana, na Arnav alimwachia mkono Ariana. Okay, kwa hiyo umeamua kuniacha sio? Ni kwa sababu ya kuwa wewe huwezi kuja mara niliko mimi na wala mimi siwezi kukaa mara ulipo wewe, si ndio? Ndio. Pia nimeshakwambia simtaki Khairat, lakini naona bado uko naye tu na sina uhakika kama hamna mahusiano ninyi, alijibu Ariana. Ah, hivyo sivyo, alijibu Arnav na kulamba lipsi zake kisha akaanza kutikisa kichwa ishara ya ndio, na machozi yalikuwa yakimtoka. Sawa, ondoka ndani ya chumba changu kabla sijakuumiza, maana nina hasira mbaya sana, alisema Arnav, na Ariana alichukua gauni lake kisha akavaa na kuondoka nje. Arnav alianza kucheka huku machozi yakiwa yanamtoka. Kwa hiyo kaniacha, si ndio? Alijiuliza Arnav na kuendelea kucheka, na sasa alicheka kwa nguvu, kisha baada ya hapo alianza kuvunja vitu vyote vilivyokuwa pale ndani. Arnav aliita baba yake na kumshika, lakini Arnav alimsukuma na kuendelea kupiga mateke vitu vilivyokuwa mbele yake na kuvivunja vile vilivyokuwa rahisi katika mikono yake. Nani tena kamfanya hivi jamani? Aliuliza Thabit na kupiga simu mara. Arnav alianza kutokwa na damu puani na hatimaye alidondoka chini na kuzimia. Khairat alikuwa ndani ya ndege na alikuwa akimtizama tu. Uko salama? Aliuliza Khairat. Ndiyo, na sitapenda unisemeshe neno jingine lolote zaidi, alisema Arnav alionekana kuvaa miwani na kuyafunika macho yake, kisha akavaa kofia na kuisha chini kabisa huku akiwa na tishu katika pua zake.
Baada ya masaa kadhaa walitua katika ardhi ya Tanzania na Thabiti baada tu ya kufika pale airport alianza kuhisi kama anaona magari yakiwa yanagongana. Hush! Alipiga kelele na kuanza kushika masikio yake, kwani alianza kusikia kelele ambazo hakuweza kuzivumilia katika masikio yake. Baba, aliita Arnav na kumshika baba yake tena. Kichwa tena? Aliuliza Arnav na Thabit alijibu ndiyo na kuendelea. Hata hivyo naona kama magari yamegongana, alafu kama ni eneo hili hapa. Hairat alitoa na kumtizama na Arnav alimpatia baba yake vidonge, na hapo hapo alikuja mfanyakazi wake wa kike. Lili, kwa nini umechukua muda mrefu hivyo? Aliuliza Arnav. Samahani boss. Sitaki ujinga huo. Yuko wapi Revo? Huyo hapo, alijibu Lili, na Revo alipofika alitoa heshima na kuomba radhi. Tusaidiane tupeleke kwenye gari, alisema Arnav, na alimwaga Hairat ambaye bado alikuwa na wasiwasi. Arnav alipofika chumbani kwake baada ya kufika alitoa koti lake akatupa chini, kisha akatoa tai yake na kuitupa chini, kisha akafuatia na kuingia bafuni. Vilisikika viatu vya mtoto wake vikiingia katika chumba kile, kisha kuanza kukusanya nguo zile na kuzihifadhi, na baada ya hapo alitoka nje. Arnav alipotoka bafuni na mlango ulikuwa umefunguliwa akiwa anajikausha maji. Nani amekupa ruhusa ya kuingia chumbani kwangu? Alifoka Arnav. Baba, ilijibu sauti ya mtoto wa kike, na Arnav alishtuka taratibu, kisha akaanza kugeuka kwa taratibu kabisa, na alikutana na tabasamu la binti yule, kisha akamtizama na kumuuliza, wewe ni nani? Ari, alijibu Ariana na kutabasamu. Baba alisema nikufanyie surprise na sikwambie kuwa ninakuja, hivyo mimi nilitangulia kabla yako kuja huku. Hivi unadhani majibu swali nilokuuliza? Aliuliza Arnav na kuendelea kujifuta maji. Ari, usisogeze hata hatua moja kunisogelea na kuuliza wewe ni nani? Mfanyakazi wako. Sawa basi, utafanya vitu ambavyo mimi nitakuwa nakuagiza. Rudi na chai yako. Sawa, alijibu Ari, kisha akageuza mguu wake na kuanza kuondoka. Sikia, aliita Arnav. Abe, aligeuka tabasamu nzito. Usiingie ndani ya chumba changu bila hodi. Hichi sio chumba chako. Sawa, alijibu Ariana na kuondoka zake. Arnav alitupa taulo lake chini na kusema, surprise? Surprise na kidogo niwe kichaa kwa ajili yako wewe mwanamke. Nitakuonyesha sasa. Palipambazuka na asubuhi Ariana alishamaliza kufanya kila kitu. Sasa alikuwa mlangoni kwa Arnav, huku akijishauri amgongee mlango au aache tu. Alinyosha mkono na kutaka kugonga mlango lakini ulifunguliwa. Samahani boss, nilikuwa nasema chai tayari. Arnav alimpita bila kumsemesha kisha akasema, bosi, yaani unaendelea kunikera zaidi. Sasa wacha tuwe bosi na mfanyakazi wake. Ari, kama mama na wewe unywe chai eh? Ari alivuta kiti na Arnav alisema, sinywagi meza moja na mfanyakazi wangu yeyote. Sawa, samahani, alijibu Ari na kurudisha kiti kisha akasimama kuthabit akimtizama na kumtizama Arnav. Arnav alimaliza kunywa chai na kutoka mezani. Kasa unywe chai, alisema Thabit, na Arnav alirudi kisha akamwambia, kaendelea maji ya kuoga. Sawa, aliamka na kuacha pale. Una mpango wa kuwa hivyo mpaka lini? Siku nitakayoweza nimalizika, alijibu na kuondoka zake. Mchezo gani wanamchezea mwenzake? Aliuliza Thabit na kuendelea kunywa zake chai. Ariana aliandaa maji ya kuoga na akiwa anatoka bafuni ghafla aliingia ndani Arnav ambaye alivua shati lake na kumtupia usoni Ariana. Alilitoa na Arnav alianza kufungua mkanda wa suruali yake. Unataka kuoga au? Toka nje, alifoka Arnav na Ariana alitoka. Kwani namwambia kama nataka kumuona? Likoje hili nalo? Najifanya linijue na una bahati mimi ndio mwenye makosa. Ngoja nawe siku nikosee, utaona bara lako shenzi type wewe. Alalamika Ariana na kutupa shati lile chini kisha akataka kulikanyaga. Sivagi shati lilodondoka chini, hivyo kafue. Alafu beba nalo blanketi hapo kitandani, nenda ukafue pia. Usisahau na hizo foronya. Ndio boss, alizungumza na kwenda kuchukua hivyo alivyoelekezwa kisha akaondoka nazo. Zilipita dakika 40 na Arnav alishangaa kwa nini harudishi hivyo vitu ndani. Alitoa pisi yake kisha akaondoka na kuanza kumtafuta Ariana. Alimtafuta nyumba nzima lakini hakumuona. Huyu mwanamke ameenda wapi? Mbona toka dry cleaner hayupo? Alitoka nje na hapo alimuona akiwa anamalizia kuanika blanketi huku akiwa ameshafua na kuanika shati lile. Kwa nini kafoka mkono? Aliuliza kisha akamfuata na kukohoa kidogo. Nilikwambia ukafue dry cleaner.
Na kuzikausha, kwa nini unafua kwa mkono? Mashine ni mbovu na niliona una umuhimu sana na vitu hivi, kwa hiyo nikaona nifue tu kwa mikono, alijibu Ari, na Arnav alimtizama kisha akakosa cha kuongea. Fanya haraka, nahisi njaa mimi. Ndiyo boss, alijibu Ariana na kumalizia kuosha vyombo alivyokuwa anavitumia wakati anafua nguo zake. Anafanya nini tena? Na nimwambia nasikia njaa tutoke tukale hotelini, alijiuliza Arnav, na alipotaka kufungua mlango Ariana alikuwa ameshaufungua. Chakula tayari. Umeshaenda kununua? Aliuliza Arnav. Hapana, wewe uliniambia una njaa hivyo nikapika. Sijajua unapendelea kula nini, lakini nimepika ambacho huwa napenda mimi ukitumia. Vipi, kwani kuna mahala ulikuwa unataka kwenda? Hapana, huwa napendelea kuwa smart wakati wote, alijibu Arnav na kuelekea mezani. Ina maana yeye hachoki tu, ila na mimi siwezi kukitumia Kiswahili vizuri. Alianza kupakua chakula na baada ya kumaliza alisimama kisha kuwatizama. Arnav alikuwa akisubiri baba yake amwambie akae mezani ale, lakini Thabiti alikuwa akila huku akikisifia tu chakula kile. Kitamu sana hiki chakula yani jamani. Yani unajua kupika sana. Asante baba. Unataka mimi nimwambie akae ale? Wala simwambii. Wewe mwambie mwenyewe tu, alisema Thabiti kimoyomoyo na kutabasamu. Bosi, chakula ni kibaya, mbona kama haukiweki mdomoni? Kama hujakipenda basi inaweza kwenda kupika kingine. Hapana, alijibu Arnav kisha akaanza kula huku akimtazama baba yake. We, aliita Arnav. Ndio bosi. Wakati wenzako wakiwa wanakula, kwa nini unapenda kuwasimamia? Aliuliza Arnav. Samani, basi nitaenda jikoni. Huyu mwanamke mbona haelewi? Aliuliza na kumshika mkono Ariana aliyekuwa anaondoka. Kabla hajasema kitu mlango uligongwa. Niendelee kula, mimi naenda kufungua. Alitoa mkono Arnav na kwenda kufungua mlango. Ina maana kwa nini umemwambia akae na ale? Asubuhi ulisema huli na mfanyakazi wako meza moja, si ndio? Lakini najua kuwa si mfanyakazi wangu huyo, ni mwanamke wangu eti. Alilalama Arnav. Sasa mimi ndio nimwambia mwanamke wako akae ale. Wewe ulishakanisaidiaga hivyo kwa mama yako? Aliuliza Thabiti, na ghafla ilisikika sauti ya Khairat. Kafuata nini tena jamani? Hivi huyu ni Ari? Aliuliza Khairat. Ndiyo, Arnav alimchukua, alijibu Thabit, na Arnav alimtishia babake wa kumtishia mdomo na macho yake. Arnav, mbona hukuniambia kuwa umemchukua Ari? Mimi najua lazima angekuja tu kwa ofa yako. Lazima aje, wanawake wengi tunapenda pesa. Lakini sasa mbona kama kavalia nguo za mfanyakazi wa ndani? Ndiyo, ni mfanyakazi wangu hapa hapa ndani, alijibu Arnav na kumtizama Ariana aliyemtizama kwa macho makali baada ya kumuita yeye mfanyakazi. Karibu ule Khairat. Arnav, msogezee mwenzako kiti. Arnav alisimama kumsogezea kwa kumtizama baba yake, kwani alijua kabisa kuna anachokifanya. Ali, mpakulie mwenzako chakula. Ndiyo, alijibu Ariana kisha akampakulia chakula kilichobaki. Wow, uko vizuri sana kwenye mapishi eh? Nimependa ulichopika. Asante, alijibu Ariana, na Thabit alimuuliza, kuna chakula kilichobaki kwa mama yangu? Maana ni kitamu sana. Hapana baba, nilipika kidogo tu ila naweza kwenda kupika kingine. Hapana, mimi nimeshiba. Vipi Arnav, mbona hauli? Arnav alikula kijiko cha mwisho kisha akaacha chakula katika sahani na kumuita Ali, peleka vyombo jikoni. Kama umeshiba nipe mimi nile, alisema Thabit, na Ariana alikipeleka chakula kile, na Arnav alimtizama babake na kugundua kabisa kwamba anafanya makusudi. Nakuja, alijibu Arnav, na babake alisema, leo ni Jumapili, kwa hiyo hoteli nyingi zimefungwa na tena kama ni sasa hivi ndo hamna kabisa vyakula. Yaani Khairat kula mama. Arnav alimtizama baba yake na alirudi tena ndani. Huyu mzee mshenzi kweli huyo. Yaani mimi namwachia chakula yeye anakula mtoto wa watu. Sijui kama amekula hata chakula kuanzia asubuhi. Alichukua simu yake na kumpigia mfanyakazi wake Lili. Dakika 10 huo umefika hapa na pizza na juisi. Chukua pizza mbili. Alikata simu na kuita Ali. Ariana alifika na kumkuta Arnav akiwa anazunguka zunguka huku na kule. Subiri uletewe pizza sasa hivi. Wewe unapendelea pizza na nini? Pizza za nini? Aliguna kidogo kisha akaweka mikono mfukoni na kumuuliza, umekula leo? Ndiyo. Muongo wewe. Umekula saa ngapi? Na muda wote ulikuwa ukifanya kazi? Nimekula chungwa, nikala na embe na ndizi. Sijakuuliza kama umekula matunda. Subiri pizza zije upoze njaa, sawa? Ndiyo bosi. Alafu ni vyema kama utaacha kuniita bosi, maana unazidi kunipandisha hasira. Ari alitabasamu kisha akajibu, sawa. Alafu mimi sijamuita, amekuja mwenyewe.
Alijitetea zaidi Arnav kisha akakohoa na kutoka nje. Ari naye alitabasamu na kutoka nje. Wakati anatoka ndio naye Hairat alikuwa anakuja kisha akamshika mkono Arnav na kuondoka naye. Aliita Hairat na Ariana aliitikia kisha Hairat akamshika mkono na kumwambia, "Twende chumbani kwako. Please, kuna kitu nahitaji unisaidie." Ndiyo. Hairat alimshika mkono na moja kwa moja hadi chumbani kwake. "Nikupatie nini?" aliuliza Ari. Hairat alienda kufungua mlango kisha akachungulia kama kuna mtu yeyote aliyekuwa amewafuata, na alipogundua hamna mtu yeyote aliufunga kisha akamshika Ari mkono na kumwambia, "Kuna kitu nahitaji ufanye kwa ajili yangu." Kitu gani? Alitoa kifurushi cha pesa kisha akamwambia, "Arnavu akija na mwanamke yeyote yule katika hii nyumba, nahitaji uniambie, sawa? Kwa nini? Ari, Arnavu anataka kunioa, lakini nimekataa kwa sababu nataka kujua kwanza tabia zake. Nisije nikajikuta naingia kwenye ndoa ambayo ikaniletea shida baadaye. Arnavu ni mchumba wako? Aliuliza Ariana. Ndiyo, alijibu Hairat, na hapo hapo mlango ulifunguliwa na Hairat alizificha zile pesa. Yaani huwezi ukata dakika mbili pasipo uwepo wangu machoni pako? Aliuliza Hairat na kutabasamu. Arnavu aliacha tabasamu, ila alipomtizama nyuma Ari aligundua kabisa ya kuwa kuna jambo halikumpendeza. Naweza kuongea na Ari kwa dakika 3 kwanza? Aliuliza Arnav, na Ariana alimwambia, ongea. Pizza zimeisha. Vipi, utakula baga nikuagizie? Aliuliza Arnav. Hapana, nimeshiba. Kama una kingine funga mlango, alisema Ariana, na Arnav aligundua kuna kitu kimemtatiza Ariana. Sawa, alijibu Arnav na kumfunga mlango taratibu kabisa, kisha akasema, huyu Hairat ameshamwambia kitu kuhusu mimi huyu. Lazima tu. Ari, kama nimemaliza na wewe nenda, alisema Ariana alionyesha kubadilika kabisa yani. Vipi, uko salama? Ndio, nenda. Sasa nitafanya kama vilivyonielekeza, alijibu Ari. Sawa, alijibu Hairat kisha akamtizama Ari na kufungua mlango kwa taratibu kisha akaondoka. Ari alitizama chini na aliziona zile pesa, alizipiga teke na kusema, huyu mshenzi huyu, nitamuonyesha huyu mshenzi huyu. Kila mwanamke anamvalisha pete tu, si ndio? Alijitazama kwenye mkono wake na hapo aligundua hana pete. Mungu wangu. Alitoka ndani haraka haraka na alipofika nje alimkuta Arnav akiwa anainama na kuokota kitu. Alikuja taratibu sasa, kwani alijua kabisa itakuwa tu ile pete ndiyo aliyoiokota. Arnav aligeuka akiwa ameshika ile pete na hapo alikutana uso kwa uso na Ariana. Ariana alimtizama kisha akazilamba lipsi zake na kuanza kutembea taratibu akimfuata. Kabla hajamfikia alikuja Khairat na kumuita Arnav. Arnav aliweka ile pete katika mfuko wake wa suruali na Khairat alimwambia, kuna jambo nataka tukajadili ofisini, sijui kama utakuwa na muda. Ndiyo, twende, alijibu Arnav kisha akaondoka eneo lile. Sasa hii pete kwa nini tena nilivua? Na alishaniambia kwamba nisije nikaivua. Alipiga-piga miguu yake chini huku akisikia sauti ya mungurumo tumboni mwake akiashiria kwamba ana njaa. Na wewe tulia, mimi nawaza hapa nafanyaje? Ali, ilisikika sauti ya Thabiti kiita. Abe baba, njoo binti yangu. Sawa, Ariana alimfuata na hatimaye kulionekana usiku na Ariana akiwa anazunguka zunguka tu hapo ndani kwa ndani. Ilisikika honi ya gari. Ariana alitabasamu kisha akajitazama kwenye kioo na kutengeneza vizuri nywele zake. Alikohoa kidogo kisha akachukua juisi na kusimama pembeni ya mlango. Arnav alifungua mlango na alikutana na Ariana aliyekuwa amemwachia tabasamu. Karibu Arnav. Arnav alimtizama kisha akajibu, asante, na kumpita Ariana. Nimekuandalia juisi, alisema Ariana, na Arnav alisimama kisha geuka nyuma na kumjibu, asante, ila situmiagi juisi usiku. Arnav aliondoka na kumwacha Ariana akiwa bado amesimama. Tumbo lake liliunguruma kwa njaa, tena aliamua tu kuinywa ile juisi mwenyewe, kisha akaelekea katika meza ya chakula na kujipakulia, kisha akaanza kupeleka kijiko kimoja mdomoni kwa uvivu sana. Papo hapo aliingia Arnav aliyekwisha kubadilisha baadhi ya nguo zake na kukaa kwenye meza. Unakula? Aliuliza Ariana, na Arnav alimtizama tu. Nafikiri nimekuuliza vibaya. Na kupakulia chakula, kikitosha utasema basi. Ari alivuta hotpot kisha akaanza kumpakulia wali. Inatosha, alisema Arnav baada ya kupakiliwa vijiko viwili vikubwa. Ali alivuta kibakuli akitaka kumpakulia mboga pembeni. Weka hapa mboga, alisema Arnav, na Ariana alimpakulia mboga kwa kiasi kingi. Hata aliposema Arnav aliposema basi, Ariana aliongeza kijiko kimoja na kumwambia, unapaswa kula mboga nyingi kama upende wali.
Hiyo ni nyama ya kuku, nimeikaanga kwanza kabla ya kuipika na nyanya. Alimtolea kijiko na kumpatia kisha kumnawisha mikono. Alikaa upande wake na yeye kuanza kula huku kila saa akimtizama Arnav na akikumbuka aliweka pete mfukoni. Alikohoa kidogo. Usiongee wakati wa kula, alisema Arnav na kumwaya Ariana ambaye alinyamaza sasa na kupeleka kijiko chake mdomoni kisha akanywa juisi ile aliyokuwa amempatia Arnav mwanzo na Arnav aliikataa. Alipoiweka tu chini, Arnav alivutia kwa kisha akainywa na kumrudishia Ariana ambaye alitabasamu kisha akamsogezea yote Arnav ambaye alirudisha tena kwake. Huwa sipendi michezo saa ya kula, hivyo nikihitaji nitaichukua tena. Sawa, alijibu Ariana na bado alijua ana kazi kubwa sana ya kumbembeleza Arnav. Walimaliza kula na Arnav alielekea chumbani kwake na akavua shati lake na shingoni alionekana akiwa amevalia cheni na ndani yake ilikuwepo pete ile. Ingia, alisema Arnav na kurudia tena. Wacha kusimama mlangoni, nimesema ingia ndani. Ariana alisukuma mlango kisha akaingia ndani taratibu kabisa. Arnav, saili nafua blanketi niliona kama naweza nikaiharibu, hivyo nilivua na kuweka pembeni nisiharibu. Na nilipokuwa nikimaliza kufua ulipokuja na kusema una njaa, mimi niliwahi haraka jikoni kwa ajili ya kwenda kuandalia chakula, alafu sasa ndio wewe ukaichukua. Kama umemaliza toka chumbani kwangu, aliamuru Arnav, na Ariana alisema, sorry, sitarudia tena. Sawa, ukitoka ufunge mlango, mimi najipumzisha. Arnav alijitupia kitandani na kujifunika na shuka lake. Sawa, alijibu Ariana kivivu kisha akatoka taratibu, na Arnav alianza kusikia kilio kwa mbali sana akiwa usingizini. Alichukua mto wake na kujiziba masikio. Ni nani bana? Alilalamika ghafla na kukurupuka kitandani. Hapana, haiwezi akawa analia. Alitoka haraka haraka na aligundua sauti ya kilio inatoka katika chumba alichokuwa analala Ariana. Alifungua mlango kwa haraka sana na hapo alimkuta Ariana akiwa amekaa chini kwenye tiles akiwa amejikumbatia huku akiwa analia. Ari, aliita Arnav na Ariana aliinua shingo yake. Unalia nini? Ariana aliendelea kulia kisha akanyosha mkono wake mahala ilipo TV. Arnav alipoiona TV aligeuka na kumtizama kwa hasira kisha akaenda kuchomoa chomoa mawaya na kumbeba kisha akamtupia kitandani na kumfunika. Lala, alizima taa na kuondoka zake. Ariana alicheka kwa tabasamu akijipa maujiko. Nilijua tu utakuja na pete mbona utanipa tu mwenyewe. Ngoja kesho pakuche nitakuakitia bara hapa ndani. Mimi najua unalia pete. Unatazama TV alafu unasema kwamba unalia? Mshenzi wewe. Tuone sasa kama utaipata hii pete. Arnav alala zake na palikucha asubuhi. Arnav alikuwa mwisho kuamka na alikutana na kijana katika nyumba yake akimuuliza, "Nani wewe?" "Ni mimi boss," alisema Revo dereva wake. "Umefuata nini hapa?" Baba ameniambia kwamba nije hapa nikae kwa siku mbili tatu, kuna kazi anahitaji nifanye kwa ajili yake. Levo, ilisikika sauti ya Ariana ikimuita. Nakuja Ari. Ariana ananiita boss, mimi naenda. Eti Levo, yani ameamka na haja kunijulia hali, anafanya kazi ya kuwaita wanaume asubuhi asubuhi. Ghafla vilisikika vicheko vyao. Mshenzi huyu mwanamke, mjinga sana, ananichezea mimi, sasa nitamuonyesha. Arnav aliingia ndani ya chumba chake na alipotoka aliwakuta watu mezani wakiwa wanakunywa chai huku wakiwa wanapiga stori zao. Njoo, njoo mwanangu ukae, alisema Thabit, na Arnav alikaa kisha akawa anamtizama Ariana ambaye wala hakuwa akimsemesha. Revo, wewe una vituko sana warai, alizungumza na kumshika bega Revo. Aligeuza macho yake kimtindo na hapo alikutana na macho makali ya Arnav. Alijichekesha kisha akautoa mkono. Bosi, kama utojali naweza kusema kitu juu ya Ari? Arnav alimtizama kisha akajimiminia chai na kumwambia, sema. Ari, wewe unajua ni mwanamke mzuri sana na ni wa tofauti kuliko wasichana wote niliowahi kuwaona. Muombe sasa umuoe, alisema Arnav kisha akavuta kiti chake na kukaa baada ya kumimina chai. Ariana aligeuka na kumtizama kwa hasira. Hapana bosi, sio kwa haraka hivyo, atanisi mimi maraya. Hapana, hawezi kuhisi hivyo. Wewe uone na kuchekacheka na kushikashika tu, alijibu Arnav, na hapo hapo mlango ulifunguliwa na akaingia Lily. Bosi. Oh, Lily, karibu, alisema Arnav kisha akaenda kumkumbatia kwa mara ya kwanza kabisa, na hata Lily aliishia kumshangaa.
Vipi, kazi inaenda eh? Ndiyo bosi. Basi sawa, kuna kazi mimi nataka leo tukafanye chumbani kwangu kwa sababu sina muda wa kutoka hapa. Chumbani? Aliuliza Lily, na Ariana alisimama kisha akashika kisu kwa hasira. Una shida gani wewe? Mbona unashika kisu hivyo? Hapana boss, hichi ni kwa ajili ya kumwandalia mfanyakazi wako matunda kwa sababu chai imeisha. Ah, sawa, utaleta chumbani. Lily, hebu tuende. Swali ni je, ni kazi gani ambayo bwana huyu mkubwa Arnav anaenda kuifanya chumbani na mfanyakazi wake Lily? Na je, Ariana ukipenda mwite Ari ataweza kuvumilia hali hiyo, ili hali ya kuwa kisu amekishika kwa hasira, japo alipoulizwa anakuambia eti ni cha kuandalia matunda. Kweli cha kuandalia matunda au alikuwa anapiga mahesabu mengine? Tukutane katika sehemu ijayo, na itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Na baada ya hapa tutakutana katika msimu wa 3 kuweza kuimalizia kabisa simulizi hii, na pia utaweza kuupata msimu wa 3 mpaka mwisho kabisa kulipia shilingi 3000 tu, na kutuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012, kisha icheki nambari hiyo WhatsApp uunganishwe kwenye grupu maalum kwa ajili ya kuupata msimu wa 3 wa simulizi hii nzuri iitwayo Hatima Yangu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Rashid Ramadhani. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho ya msimu wa pili.